Nitasimama kwa neno lako Bwana,
Nakubaliana,
kubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana,
nakubaliana,
nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana,
kubaliana,
nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana,
Bwana, nitasimama, nitasimama kwa neno lako, nakubaliana kwa neno lako. Yeyote utasema leo, Bwana, nakubaliana, nitasimama,
nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana,
kubaliana, nakubaliana na neno lako, nakubaliana Bwana, nitasimama, nakubaliana, na neno lako nakubaliana,
nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana,
Yes, Lord. Yes, Lord.
Ndiyo Bwana,
nakubaliana kwa neno lako,
Lift up your hand as you confess that from your mouth in the name of Jesus.
inua mikono yako tunapoendelea kukiri maneno hayo katika jina la Yesu.
nitasimama kwa neno lako
Just lift up your hand and make that confession in the name of Jesus Christ.
Inua mikono yako tuendelee kumwabudu Bwana katika jina la Yesu.
Lift up your hand and make that confession from your mouth in the name of Jesus.
Inua mikono yako uendelee kukiri hayo maneno kutoka moyoni mwako.
Let's do it one more round. Let's do it one more time.
Tuimbe mara nyingine.
Kubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana,
Nakubaliana, nitasimama, nakubaliana, nitasimama.
nitasimama kwa neno lako Bwana.
Kila ulilosema ni kweli, hata likikawia ni kweli.
Yes, Lord. Ni kweli Bwana.
Kila ulilosema ni kweli, hata likikawia ni kweli. Tuseme sote, kila
Ulilosema ni kweli, hata likikawia ni kweli.
ulisema ni kweli Bwana, hata likikawia
Kila ulilosema ni kweli, hata likikawia ni kweli.
ni kweli Bwana.
Ahadi zako kwetu ni kweli, hata zikikawia ni kweli.
Nakubaliana,
Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana,
nitasimama, nakubaliana,
nakubaliana na neno lako Bwana,
nitasimama,
nitasimama
Na tunakushukuru asubuhi ya siku ya leo.
We lift up our hands to you as a sacrifice of honor.
Na tunainua mikono yetu kama dhabihu ya heshima.
Just lift up your hand as a sacrifice of honor to the Lord this morning.
Inua mikono yako kama dhabihu ya heshima kwake Bwana.
We give you praise, we give you honor, and we give you adoration.
Tunakupa sifa, tunakuheshimu na tunakunyenyekea.
Who compares to you, the Father of our lives?
Ni nani analinganishwa nawe, Baba wa maisha yetu?
Who compares to you, the eternal Master?
Ni nani wa kulinganishwa nawe, mkuu uishie milele?
Only you existed before the beginning began.
Ni wewe tu ulikuwa unaishi kabla ya mwanzo kuanza.
Only you caused things to happen, and you are never caused to happen by any force.
Ni wewe uliyefanya mambo kufanyika, lakini wewe hukufanywa kufanyika kupitia nguvu.
You are the beginner of the beginning.
Wewe ndiye mwanzo wa mwanzo.
Mighty, immutable, unchangeable God.
Wewe ndiye Mungu mkuu asiyebadilika,
Eternal, everlasting Father.
Baba yetu uishie milele,
The God of all generations.
Mungu wa vizazi vyote,
The most high exalted Father.
Mungu Baba aliyeinuliwa juu zaidi.
Thou the great I am.
Wewe ni mkuu kiasi gani?
The Lord of lords and the King of kings.
Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme,
The mighty of the mightiest.
Mungu mwenye nguvu zaidi ya wenye nguvu.
We worship you because of your greatness.
Tunakuabudu kwa ukuu wako.
Bible says that heaven is a dwelling place and the earth is your footstool.
Maandiko yanasema mbingu ndiko mahali pako pa kuishi, ardhi ndiko huwa unaweka miguu yako.
You are a God who can never be confined to space and to time.
Wewe ndiye Mungu ambaye huwezi ukafungiwa kwa sababu ya nafasi.
Our hearts tremble at the mention of your name.
Roho zetu hutetemeka kwa kutajwa kwa jina lako.
But the Bible says that the humble and a contrite spirit thou shalt never despise.
Lakini maandiko huwa yanasema roho iliyonyenyekea hutawahi dharau.
That is why we join with John the Baptist, who said, I decrease that you may increase.
Na ndiposa tunakiria kwamba tumenyenyekea ili uinuliwe.
Manifest your glory in this place.
Dhihirisha utukufu wako mahali hapa.
Manifest your power in this meeting.
Dhihirisha nguvu zako mkutanoni huu.
May this power not just be limited to the physical location.
Wacha hizi nguvu zisikuwe zimezuia katika tu huu mkusanyiko.
Let them also flow through the airwaves.
Wacha pia zipitie katika anga,
That anybody who is following us now or will follow later will encounter with the God behind the preaching of today.
ili yule anayetufuata mtandaoni ama atakayetufuata pia akutane na hizi nguvu.
I surrender as a vessel
Najitoa kwako kama chombo
that you may use me to the glory of your name.
ili unitumie niliheshimishe jina lako.
May after the preaching and the ministry of today,
Wacha baada ya kuhudumu na kuhubiri injili siku ya leo,
anybody who remembers what happened today
wacha yule ambaye atakuwa nakumbuka kilichotendeka leo,
may be associated with your mighty power.
wacha iwe inalinganishwa na nguvu zako za juu zaidi.
May by the preaching of the one the sick be healed,
Wacha kupitia neno lako wagonjwa wapokee uponyaji,
the bowed be delivered,
waliofungwa wakombolewe,
the downcast and be lifted high,
walioshushwa wainuliwe,
to the glory and honor of your name.
ili jina lako liheshimike.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba.
Shout amen and celebrate Jesus.
Sema amina na umshangilie Bwana.
Thank you, worship team.
Asante kikundi cha kuabudu na kusifu.
You are wonderful people.
Nyinyi ni watu wa maana.
Welcome your neighbor on my behalf to the service of today.
Karibisha mwenzako kwa niaba yangu kwenye ibada ya siku ya leo.
While today is a wonderful service,
Leo ni ibada ya ajabu.
it is the first Sunday of the month.
Ni ibada ya kwanza ya mwezi.
And in the first Sunday of the month, we usually have our Rising Generation joining the main service.
Na ibada yetu ya kwanza ya kila mwezi watoto wetu huwa wanashiriki pamoja nasi.
Appreciate the rising generation.
Nataka tuwafurahie hawa watoto wetu.
These are the generals that God is preparing to carry the gospel where we shall not be able to take ourselves.
Hawa ndio watakaoendeleza injili mahali tutakomea.
And we thank God because of all of you.
Na tunashukuru Mungu kwa sababu yenu wote.
To our visitors, we love you so much.
Kwa wageni wetu tunawapenda sana.
Every time we see visitors visiting us, we feel honored and humbled.
Tunapoona wageni kila wakati wakitutembelea huwa tunaheshimika sana.
Because even us, all of us, one time we were visitors.
Kwa sababu hata sisi wakati mmoja tulikuwa wageni.
And the Lord made this to be a home for us.
Na Mungu akatufanyia mahali hapa kuwa nyumbani.
So feel welcome
Kwa hivyo tunawakaribisha katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. I want to share the word of God briefly.
Nataka kulishiriki neno la Mungu kwa kifupi.
Of course, the brevity of a preacher.
Na mnajua ufupi wa mhubiri yeyote.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
So I want to be brief with the briefness of a preacher.
Nataka kuhubiri kwa kifupi kwa ufupi wa mhubiri.
Because within the next very few minutes, I'll be finishing my preaching today.
Kwa sababu ya dakika chache zijazo nitakuwa nakamilisha mahubiri ya leo.
This is a special weekend.
Hii ni wikendi ambayo ni ajabu.
It is an impact weekend. Tell your neighbor, a weekend of impact.
Ni wikendi ya kutiwa nguvu.
Tell your neighbor, impact.
Ambia mwenzako kutiwa nguvu.
Nilikuwa nasikia kama tutaitafsiri na Kiswahili tuite uguzo.
Ni wikendi ya uhutio ka.
Tell your neighbor it's a weekend of impact.
Ni wikendi ya uguzo.
Hallelujah.
Hallelujah.
We started here on Friday.
Tulianza hapa siku ya Ijumaa.
We had a powerful impact kesha.
Tukawa na kesha iliyokuwa na uguzo wa ajabu.
I know we have been all over preaching, especially I want to appreciate the youths of this church.
Na tumekuwa tukihubiri sana sana. Nataka kuwatambua vijana wa kanisa hili.
They have been doing weekend challenges in the high schools around.
Wamekuwa wakifanya mikutano katika mashule ya upili yaliyo karibu.
And by the ministry of the young people that are here, we have seen hundreds of students give their lives to Jesus this weekend.
Na kupitia huduma zao tumeona mamia wanafunzi yakimpokea Yesu.
Many young people have given their lives to Jesus.
Vijana wengi wametoa maisha yao kwa Yesu.
We are only waiting for them to finish school to join us in impacting this generation.
Na tunasubiri wakamilishe masomo yao waanze kuleta mabadiliko katika kizazi hiki.
And after I finish today in the afternoon,
Na baada ya kukamilisha leo adhuhuri,
remind somebody today in the afternoon.
ambia mwenzako leo adhuhuri,
Mwambie today in the afternoon,
mwambie mwenzako leo adhuhuri,
there is a powerful, powerful rally here.
kutakuwa na mkutano ama warsha ya ajabu hapa.
We shall be here lifting the name of the Lord.
Tutakuwa hapa tukiliinua jina la Mungu.
I said it's a weekend of deep prayer.
Ni wikendi ya maombi ya undani,
It is a weekend of worship.
ni wikendi ya kuabudu,
And it is a weekend of the Word of God.
na pia ni wikendi ya kumwabudu Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Last week I talked about the supernatural realm.
Juma lililopita nilizungumzia kuhusu anga ya kiroho.
I did, that was part one.
Nilifanya sehemu ya kwanza,
And today I want to talk about the same, the supernatural realm, part 2.
na pia leo nataka kufanya msururu wa pili.
Genesis chapter 1 is where we began our journey.
Tulianza safari yetu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza.
The Bible says, in the beginning,
Maandiko yanasema hapo mwanzo
God created the heavens and the earth.
Mungu aliziumba mbingu na nchi.
And our key is here, the heavens and the earth.
Na tunaangazia sana hizi mbingu na hii ardhi.
We say that God's creation was a dichotomy.
Tukasema ya kwamba uumbaji wa Mungu uligawika.
Dichotomy in that there was the heavens and the earth.
Akagawa, kukawa na mbingu na kukawa na nchi.
The heavens represent the supernatural
Mbingu huwa inawakilisha uungu,
and the earth represents the natural.
na pia ardhi huwa inadhihirisha maumbile ya kawaida.
Scholars will say that the world is divided into physical and metaphysical.
Wasomi watasema ardhi imegawika katika vitu vinavyoonekana na visivyoonekana.
It is not by accident that heavens come before the earth.
Na sio tu kwa ajali mbingu ikaumbwa kabla ya ardhi,
And the Bible looks like it is silent about the heavens.
na Biblia ikakaa kama haikuzungumza kuhusu mbingu.
But it goes to verse number 2 and it says,
Inaingia mstari wa pili inasema,
the earth was without form.
nayo nchi ilikuwa ukiwa.
Nothing is said about the heavens in verse 2 to begin.
Hakuna jambo lolote linalosemwa kuhusu mbingu kwenye mstari wa pili.
The Bible says it was void and darkness was over the face of the deep.
Biblia inasema ilikuwa tupu na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
After that full stop we have, and the Spirit of God
Anaweka kituo pale, kisha anaendelea nayo roho ya Mungu
was hovering over the face of the waters.
ikatulia juu ya uso wa maji.
What you see in this verse,
Kile ambacho tunaona kwenye huu mstari,
the Spirit of God is representing the supernatural.
roho ya Mungu inawakilisha uungu.
He was taking charge over the waters.
Yeye alikuwa anatawala juu ya maji.
It means that the supernatural was in charge of the natural.
Hiyo ni kumaanisha kwamba Mungu ndiye alikuwa anatawala juu ya maumbile mengine.
The supernatural is superior to the natural.
Uungu ni mkuu kuliko maumbile ya kawaida.
If you're following, lift up your hand and say amen.
Ikiwa unanifuata, inua mkono wako useme amina.
Another observation I want to say here
Na pia kuna mtazamo mwingine nataka tuone pale,
is that the creation of the natural,
ni kwamba wakati wa uumbaji wa hali ya maumbile ya kawaida
it was gradual from imperfection to perfection.
ilikuwa inatoka ama inahitimu kutoka kutokamilika kuingia ukamilifu.
Mark the word gradual.
Nataka uangalie, uweke, usisitizie neno utaratibu.
The natural is done gradually,
Maumbile ya kawaida huwa yanafanywa kwa utaratibu,
but the supernatural was complete.
lakini uungu ulikamilika.
So when we talk about yasiyo ya kawaida, the supernatural,
Kwa hivyo tunapozungumzia kuhusu maumbile yasiyo ya kawaida,
hiyo anga wakati iliumbwa, iliumbwa na ikaumbika mara moja.
hĩndĩ ĩrĩa thĩ ĩyo yombirwo, yombirwo na ĩkĩrĩka o rĩmwe.
Lakini ingine iliumbwa pole pole.
No thĩ ĩno ya kawaida tũtũraga yombirwo o kahora o kahora.
That is why
Na kĩu nĩkĩo gĩtũmi
the supernatural is superior to the natural.
hiyo hali isiyo ya kawaida ni kuu kuliko ya kawaida.
I explained many things which I don't want to repeat.
Nikaelezea mambo mengi ambayo sitaki kuyarudia.
You can go to our Facebook page.
Unaweza enda utazame mtandaoni kule Facebook.
Our Facebook page is Remnants of Christ Church Karatina.
Facebook inajulikana kama Remnants of Christ Karatina.
Remnants of Christ Church Karatina.
Remnants of Christ Church Karatina.
If you search that, you're going to see the message of last week and all the messages we have done from the year 2018.
Ukitafuta pale utapata mahubiri ya kuanzia 2018 hadi ya Jumapili lililopita.
Two things I said on Sunday before I go to today's message.
Mambo mawili nilisema Jumapili kabla tuanze ujumbe wa leo.
I want you to follow me so closely to concentrate 100%.
Nataka unifuate kwa makini ili uweze kuunganisha.
Number one, we said we were talking about what is in the supernatural realm.
Jambo la kwanza nilisema ni yapi ambayo huwa yanapatikana katika hiyo anga ya kiroho.
Two things that I said on Sunday for the sake of those who are not with us.
Mambo mawili niliyasema kwa sababu ya wale hawakuwa nasi.
Number one, we're saying that the supernatural realm
Nilisema hiyo anga ya kiroho
is the realm of revelation and knowledge.
ni anga ya ufunuo na ujuzi.
It is when you enter into the supernatural realm,
Unapoingia katika hiyo anga ya kiroho,
you understand the mysteries and the hidden truths of the kingdom of God.
unaelewa ukweli uliofichika na maajabu ya Mungu.
We saw the story of Paul,
Tukaangalia masimulizi ya Paulo
how he was taken to the third heaven
jinsi alivyopelekwa hadi mbingu ya tatu
in 2 Corinthians chapter 12.
kwenye kitabu cha Wakorintho sura ya 12.
Bible says he saw things
Biblia inasema akayaona mambo
which are not permitted to Be spoken to natural men.
ambayo hayajaruhusiwa kunenewa watu wa kawaida.
And that's why he says, because of this,
Na ndiposa anasema kwa sababu hii
I am able to speak the mysteries of the kingdom.
nimeshindwa kuyazungumzia maajabu ya ufalme.
Friends, the kingdom of God is a kingdom of secrets and mysteries.
Marafiki wangu, ufalme wa Mungu umejaa siri.
You need to dig deeper to get deeper with him
Unapaswa kuingia ndani ili uingiane na yeye,
so that you can receive a wisdom that cannot be received in a classroom.
upokee hekima ambayo huwezi ipata darasani.
There is a wisdom that cannot be given by a degree or a PhD.
Kuna hekima ambayo huwezi ukaipata kutokana na shahada.
And I didn't say that education is bad. I am a pro-education.
Na pia nikasema masomo ni mazuri na ndiposa mimi ni msomi.
But there is a reality of the spirit
Lakini kuna ukweli wa roho
which is not described in any textbook.
ambao hujaelezewa kwenye kitabu chochote.
Number two, he said it is the realm of power and authority.
Nikasema pia jambo la pili ni ufalme wa nguvu na mamlaka.
And we explained a few things about power and authority.
Nikaelezea mambo machache kuhusu nguvu na mamlaka.
Let me say this.
Wacha niseme hivi,
When you get to the supernatural,
unapoingia katika hiyo anga ya kiroho,
your voice ceases to be an opinion.
sauti yako huacha kuwa maono tu,
It starts becoming a command.
lakini inaanza kuwa amri.
Niinulie mkono kama wanielewa.
Nyambararĩria guoko angĩkorwo nĩ ũranyita.
It changes from being an opinion.
Inaacha kuwa tu maoni,
It becomes a command.
lakini inakuwa amri.
You gain authority in the spirit.
Unapata mamlaka ndani ya roho,
Authority to tell this mountain, be moved from here to here.
mamlaka ya kuhamisha mlima.
Let me say this.
Wacha niseme hivi,
When you get to the supernatural realm,
unapoingia katika hiyo anga ya kiroho,
your voice can be decoded by both living things and non-living things.
sauti yako itaeleweka na vitu vinavyoishi na visivyoishi.
You can tell stones to become bread and they become.
Unaweza kuyabadilisha mawe yakawa mkate.
Are you listening to me?
Sijui kama unanisikiliza.
You can speak to things that do not have physical ears.
Unaweza nenea vitu visivyo na masikio,
Because inside you there will dwell the power.
kwa sababu ndani yako kutakuwa na nguvu.
We call it endunamo.
Tunaita nguvu
Endunamo, just call it like that.
endunamo.
Endunamo means dunamis that is inside.
Inamaanisha ya kwamba ndani kuna nguvu.
So you gain power from within.
Unapata nguvu kutoka ndani.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Niinulie mkono hivi kwa jina la Yesu.
Nyambarĩrĩria guoko ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
I know Sunday we mentioned some difficult ones.
Jumapili tulitaja misamiati migumu,
We say that you grow until you become a spiritual Kratos.
tukasema ukikua utakuwa kratoa wa kiroho, mtu mkuu ndani ya roho.
A mighty man in the spirit. Please allow me to mention a few. That was just a what? A recap. Thank you for that.
Nilikuwa naunganisha na uhubiri wa Jumapili lililopita.
Those who are teachers, they know that before you start a new lesson,
Walimu wanajua kabla ya kuanza kipindi kingine
you must link your lesson to the previous lesson.
ni lazima uunganishe kipindi chako na cha juma ama kipindi kilichopita.
I want to go to number 3.
Nataka kwenda kwa jambo la ambacho hakiwezekani na mwanadamu
It starts getting possible in that realm.
inaanza kuwezekana katika hiyo aga.
In the book of Ezekiel chapter 37,
Kwenye kitabu cha Ezekieli 37,
the Lord took Ezekiel
Mungu akamchukua Ezekieli
and he brought him to the valley of dry bones.
akamtuma kwenye
Valley,
bonde lililokuwa na mifupa iliyokauka.
Ezekiel 37.
Kwenye kitabu cha Ezekieli 37
There are many things in that chapter, but what caught my eye
kuna mambo mengi sana, lakini kile ambacho kilinivutia,
in verse number 3, the angel of the Lord asked Ezekiel.
malaika wa Mungu akamuuliza Ezekieli,
And I want you to remember that these bones,
nataka ukumbuke hii mifupa,
They had died long time ago.
Ilikuwa imekufa miaka mingi iliyopita.
Hawa ni askari walikuwa wamekufa kitambo sana.
Ici nĩ thigari ciakuĩte tene mũno.
Wakaoza,
Thũa.
mifupa ikabaki pale.
Mahĩndĩ magĩtigwo harĩa.
Na Bible inasema ya kwamba malaika anamuuliza,
Na kĩrĩkanĩro gĩkauga nake mũraika akĩmũũria,
can these bones live?
mifupa hii yaweza kuishi?
I want you to look at the answer that this prophet gave to the Lord.
Nataka uangalie jibu lililotolewa na huyu nabii.
Instead of telling him, it's like he is telling him, according to me, it is not possible.
Anamwambia kulingana na mimi haiwezekani.
And he says, Oh Lord God,
Lakini anamwambia wewe Mungu,
the question you asked me,
swali ambalo umeniuliza
you are the only one who knows the answer.
ni wewe tu unajua jibu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
Are there issues in your life?
Sijui kama kuna mambo maishani mwako,
When you look at your life and your tomorrow,
unapoangalia maisha yako na kesho yako,
the complications and the difficulties that are surrounding you,
matatizo na kuchanganyikiwa kuliko kuzunguka,
when you look at them from the natural eyes,
unapoyaangalia na macho ya kawaida,
when you look at your body and the last report you are given by the doctor or the medic,
unapoangalia mwili wako na ripoti uliyoipata kutoka kwa tabibu,
you look at it and you say, here,
unaangalia unasema hapa
humanly speaking, it is not possible.
kuongea ukweli haiwezekani.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
I have met people in this world
Nimepatana na watu katika hii dunia
who at one time they got sick.
ambao wakati mmoja wakaugua,
They got admitted from one hospital to the other.
wakalazwa kutoka hospitali moja hadi nyingine,
Then wanafika mahali wanaambiwa na madaktari,
magakinya handũ ndagĩtarĩ akamera ũũ,
endeni nyumbani mkasolve hii mambo kinyumbani.
thiĩ inũkai mũciĩ mũkarore thĩna ũrauma kũ kũu kwanyu.
What the medics are telling you is that according to this, the way this condition is,
Kile ambacho anakuambia ni hii hali
according to the limitation of our knowledge and abilities,
kulingana na mipaka ya ujuzi wetu
it is not doable. But I came to tell you this.
hatuwezi tukauguza, lakini nimekuja kukuambia
There is a realm in God.
kuna anga katika Mungu
It is called the realm of the supernatural.
inaitwa anga ya kiroho.
In this realm,
Katika hii anga ya kiroho
impossibility becomes possibility.
mambo yasiyowezekana yanawezekana.
If you are with me, say hallelujah.
Ikiwa tuko pamoja sema haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
Tell your neighbor, even that issue,
Ambia mwenzako hata hilo jambo linakutatiza,
our God is able to resolve it.
Mungu wetu anaweza kusuluhisha.
I came to encourage you today.
Nimekuja kukutia nguvu siku ya leo.
Could you be hearing me and you have come to your wit's end?
Labda uko hapa na umefikia mwisho wako,
You realize that there is no light at the end of the tunnel.
unaona hakuna mwanga mwishoni pale.
When you look at your life, you see there is no hope at all.
Unaangalia maisha yako, unaona hakuna tumaini.
Everybody has concluded your story.
Kila mtu amehitimisha maisha yako.
But I came to tell you, in the realm of the supernatural,
Lakini nimekuja kukuambia katika hiyo anga ya kiroho,
man's conclusion is God's introduction.
mwisho wa mwanadamu ni mwanzo wa Mungu.
I came to tell you there is hope for you.
Nimekuja kukuambia kuna tumaini kwako.
Even if the tree has been cut down,
Hata kama mti umekatwa,
there is hope for a tree.
kuna tumaini kwa huo mti.
If the stump senses the scent of water,
Hata kisiki kinaponyunyiziwa maji, unaweza ukaota tena.
it can sprout again. I said we shall sprout again.
Nimekuja kukwambia utamea tena.
I prophesy to you today.
Nimekutabiria siku ya leo,
May every dry and dead bone in your life
wacha kila mfupa uliokufa na ukakauka maishani upokee uhai wa Mungu
receive the breath of God and receive life afresh.
na upokee maisha upya.
Lift up your hand and say, I believe it and I receive it.
Inua mkono wako useme naamini na nimepokea.
Do we agree that in the supernatural
Sijui kama tumekubaliana katika anga ya kiroho
there are unlimited possibilities?
kuna uwezekano usio na mipaka.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Now let me put a disclaimer and say this.
Wacha nisisitize niseme hivi.
Unlimited possibilities
Huu uwezekano usio na mipaka
does not mean that we always receive what we want all the time.
sio kumaanisha tunapokea kile tunatarajia kila wakati.
Why? Because
Ni kwa nini? Ni kwa sababu
there is also something we call the will of God.
kuna kitu ambacho kinaitwa mapenzi ya Mungu.
The gospel that is preached in the 21st century,
Wakati mwingine injili inayohubiriwa katika hii karne
it makes the person who has not received a miracle to feel like God does not love him or her.
humfanya mtu aone ambaye hajapokea muujiza kama Mungu hampendi.
Sometimes you may ask and it may delay.
Wakati mwingine unaweza omba na icheleweshwe.
But delay does not imply limitation in the quarters of God.
Lakini kuwekewa usubiri sio kumaanisha Mungu hawezi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
So if you're hearing me and life has been difficult,
Ikiwa unanisikiliza na maisha yamekuwa magumu,
I want to speak to your heart right now.
nataka kunenea roho yako siku ya leo.
I want to speak to your spirit right now.
Nataka kunenea roho yako siku ya leo.
You have prayed about it and felt like you'll never pray again.
Umeombea jambo hilo na umesikia kama huwezi ukaendelea kuliombea.
The God that I preach on this altar,
Yule Mungu ambaye huwa anahubiri kwenye haya madhabahu
who happens to be the God of the scripture,
ni Mungu ambaye ni wa maandiko,
the God who is the God of the Bible from cover to the end,
Mungu wa Biblia kuanzia mwanzo hadi Ufunuo.
the God who starts with the word in the beginning and finishes with amen in Revelation 22.
Mungu ambaye alianza kwa kusema hapo mwanzo na anatamatisha kwa kusema amina.
He is able to handle your situation.
Anaweza kushughulikia hiyo hali yako.
Tell your neighbor he is able.
Ambia mwenzako ana uwezo.
I want to speak to you as we come to the month of December.
Nataka kukunenea tukiingia mwezi wa Disemba.
Do not seek for alternatives.
Usitafute njia mbadala.
What God has not given you now,
Kile ambacho Mungu hajakupa hadi wa leo, usiende kutafuta mbadala.
don't seek for alternatives. Because seeking alternatives, you are saying, God umeshindwa.
Tondu wathiĩ gwetha na njĩra ingĩ cia mĩkĩre nĩ kuga Ngai nĩ aremetwo.
You are telling God you are a liar.
Ũkera Ngai wewe mũhenania,
There is somebody else who is more able than you are.
harĩ na mũndũ ũngĩ wĩna hinya gũgũkĩra.
We can do all things
Tunaweza tenda mambo yote kupitia Kristo atutiae nguvu.
through Christ who gives us strength. Philippians 4:13. Philippians 4:13.
Kwenye kitabu cha Wafilipi 4:13, naweza kuyafanya mambo yote.
I can do all things. All means all.
Kila kitu ni kumaanisha kila kitu.
All is all inclusive.
Ama kila kitu ni hali zote.
We can do all things through Christ who gives us strength.
Tunaweza tenda yote kupitia Kristo.
Number 4, about the supernatural realm,
Na jambo la nne kuhusu hiyo anga ya kiroho
it is the realm of divine molding.
ni anga ya kuumbwa kwa njia ya Mungu.
Yes, molding divinely.
Kuumbwa kwa njia ya Mungu ama jinsi Mungu atakavyo.
When we come to the Lord and as we enter to the supernatural realm,
Tunapokuja kwa Mungu na tukiingia katika anga ya kiroho,
we must enter like people that are entering in the potter's house.
ni lazima tuingie kama tunaingia kwa mfinyanzi.
In the book of Jeremiah chapter 18,
Kwenye kitabu cha Yeremia 18
from verse number 1, we check a few things there.
tuangalie mambo machache pale.
The Bible says the word of the Lord came to Jeremiah from the Lord saying,
Neno la Mungu likamfikia Yeremia likamwambia,
arise and go down to the potter's house,
toka, ondoka ukashuke mpaka nyumbani ya mfinyanzi,
and there I'll cause you to hear my words.
na huko nitakufanya uyasikie maneno yangu.
Then I went down to the potter's house,
Kisha nikashuka mpaka nyumbani ya mfinyanzi,
and there he was,
na alikuwa pale,
making something at the wheel.
alikuwa anafanya kazi yake kwa magurudumu.
I'll be showing you what the wheel is another day when I'll teach this sermon called Divine Molding because I'm preparing to teach this sometime.
Nitakuelezea maana ya magurudumu nitakapokuwa nahubiri huu ujumbe wa kufinyagwa kiungu.
The Bible says, and the vessel that he made of clay was marred in the hands of the potter.
Na chombo alichokifanya kilipoharibika mikononi mwake,
He made it again into another vessel,
alikifanyiza tena kuwa chombo kingine,
as it seemed good to the potter to make.
kama alivyoona vyema yule mfinyanzi kukifanya.
And the word of the Lord came to me, saying,
Ndipo neno la Bwana likanijia na kusema,
O house of Israel,
nyumba ya Israeli,
can I not do with you as this potter?
yes, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile kama mfinyanzi anavyotenda.
Look as the clay is in the potter's hand,
Angalie kama udongo ulivyo katika mikono ya mfinyanzi,
so are you in my heart, house of Israel.
ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu ya nyumba ya Israeli.
God is comparing himself to a potter.
Mungu anajilinganisha na mfinyanzi,
And he is saying, I am the potter, you are the clay.
na anatuambia sisi ni udongo ama mchanga, yeye ni muumbaji.
I want to submit to you today, the first Sunday of December,
Nataka kukueleza siku ya Jumapili ya kwanza ya Disemba,
that the supernatural quarters
ya kwamba ukiingia katika anga ya kiroho
are the quarters of divine molding.
ni anga ya kufinyagwa kwa njia ya Mungu.
God created you as a masterpiece,
Mungu alikuumba kama kielelezo cha uhalisia,
but that masterpiece is shaped gradually into God's intention.
lakini uumbaji huo huo unafinyagwa ili ulingane na mapenzi ya Mungu.
There is the you that is in the mind of God.
Kuna yule wewe ambaye uko mikononi ama mawazoni mwa Mungu,
And there is the you that is today because of the pressures and the influences of the world.
lakini kuna wewe mahali upo kwa sababu ya msukumo wa dunia.
There is the you that is here, and there is the you that is intended.
Kuna wewe umeketi pale na kuna wewe ambaye unakusudiwa.
The distance between who you are and who you ought to be
Tofauti kati ya wewe na unayetakikana kuwa
is your exposure to the presence of the potter.
ni kujitoa mikononi mwa mfinyanzi.
I came to tell you today,
Nimekuja kukwambia siku ya leo,
unless you submit to the hands of the potter,
usipojiweka mikononi mwa mfinyanzi
you remain the incomplete version of you.
utaendelea kukosa ukamilifu.
We are like softwares that are daily upgraded from one version to another.
Sisi ni kama tu uumbaji ambao unatolewa kutoka kiwango kimoja hadi kingine.
We need to dwell there.
Ni lazima tukae pale.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
I am committing myself
Mimi nataka kujitoa,
to the hands of the potter
kujiweka mikononi mwa mfinyanzi,
because I want to be the best version of me.
kwa sababu nataka kuwa bora zaidi.
I want by the time I leave this world,
Nataka wakati nitakuwa naondoka hapa,
because I'll not live forever,
kwa sababu sitaishi daima,
by the time I leave the earth,
wakati nitakuwa napungia dunia mkono,
I want to meet my Father.
nataka kupatana na baba yangu.
The version of me that I will meet in heaven,
Mimi ambaye nitapatikana mbinguni,
I wanted to be coherent with the version that I was the last day I lived on earth.
nataka ilingane na mimi katika siku zangu za mwisho duniani.
There is a day that I'll wake up and never sleep,
Kuna siku nitaamka na sitalala tena, ama nilale nikose kuamka.
or I'll sleep and not wake up. There is a day I'll see the sunrise and not see the sunset.
Kuna wakati nitaona jua na sitaliona likitua,
Or maybe I'll see the sunset, never to see the sunrise.
ama nione likitua lakini sitaona likitokea siku nyingine.
When the clock of my life would click the last second of my life,
Wakati saa yangu itakoma,
I want to live this world as the best version of me that God intended.
Nataka nitoke nikiwa bora zaidi ya uumbaji Mungu aliyokusudia.
That's why I'm ready to sacrifice the convenience of this world.
Na ndiposa nimeamua kuachia utoshelezi wote wa dunia hii,
Because I want to see him, and when I see him, I want him to tell me, my son, thank you because you came the way I intended you to be.
kwa sababu nataka nikimuona aniambie, nashukuru mtoto wangu, maana ulijitoa na umefika ukiwa bora zaidi.
That molding can only happen
Ufinyanzi huo unaweza tu ukafanyika
in the realm of the supernatural, and I will show you how.
katika hiyo anga ya kiroho. Nataka nikuonyesha ni vipi itafanyika vipi.
How does that one happen? When you get to the supernatural realm,
Unapoingia katika hiyo anga ya kiroho,
you get closer to God.
huwa unakaribia Mungu,
And when you get closer to God,
na unapomkaribia Mungu
you start seeing who you are supposed to be.
unaanza kujiona unapaswa kuwa nani wewe.
Okay, let me show you that from Isaiah chapter 6, a scripture that we know.
Acha nikuonyeshe kwenye kitabu cha Isaia sura ya 6.
Isaiah, by the time he writes, says he is already a prophet.
Isaia
By the time he writes verse number 6,
anapoandika mstari wa 6 tayari amekuwa nabii.
chapter 6. We are in chapter 6, verse number 1. Eh? Yeah, chapter 6, verse 1.
Uko kwenye sura ya 6 mstari wa kwanza.
I'm saying, by the time he writes, it's written chapter 6.
Anapoandika hii sura ya 6,
There are previous 5 chapters of prophetic oracles.
kuna sura 5 za kwanza zimejaa unabii.
So it does not mean that Isaiah chapter 6 was the first day that Isaiah prophesied.
Sio kumaanisha Isaya sura ya 6 ni siku ya kwanza ambapo Isaya alitabiri.
But I feel in my heart,
Lakini nasikia moyoni mwangu
from Isaiah chapter 1 all the way to Isaiah chapter 5,
kuanzia sura ya kwanza hadi sura ya 5 ya Isaya
it's like Isaiah was a prophet, yes,
ni kama Isaya bado alikuwa nabii ndio,
but he was prophesying amiss.
lakini alikuwa anakosa ule mwelekeo wa Mungu.
Of course, because of the pressure of Prophet Uzziah, of the King Uzziah.
Kwa sababu ya shinikizo la mfalme Uzia.
Look at this, what the Bible says.
Angalia jinsi maandiko yanasema.
In the year that King Uzziah died,
Katika ule mwaka Uzia aliyokufa,
I know you understand King Uzziah was a wicked king.
najua unajua huyu mfalme alikuwa amejaa uovu.
He suppressed the prophets of God.
Alikuwa anawatesa manabii wa Mungu.
He suppressed the prophetic voice.
Alikuwa anaidharau sauti ya kinabii.
He manipulated the prophets
Alikuwa anawavutia manabii
to prophesy what he wants prophesied.
ili watabiri kile ambacho alitaka kukisikia.
But a time came that Uzziah died.
Lakini wa mwaka ukafika, Uzia akafa,
And Isaiah saw the Lord
na Isaya akamuona Mungu akiwa ameketi katika kiti chake cha enzi.
sitting on a throne. I want you to mark this. Does this seem familiar with what we read on Sunday in Revelation chapter 4?
Sijui kama hii inalingana na tuliosoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 4,
Where John was told, come up here.
ambapo Yohana aliambiwa paa uje hapa.
So what is happening is that Isaiah now
Kile ambacho kinatendeka ni ya kwamba Isaya
gains access
anapata ufunuo ama
to the supernatural realm.
anafikia anga ya kiroho.
He saw the Lord sitting on a throne,
Akaona Mungu akiwa ameketi kwenye kiti chake cha enzi, akiwa ameinuliwa juu.
high and lifted up. Angalia hii kamstari ya mwisho. Wakati nilikuwa, when I was a young evangelist,
Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mũhunjia mũnini, tiga rĩu ndakũrire.
hallelujah, ningeenda mahali nione watu wanakataa kuokoka,
Haleluya. Ndingĩathire handũ nyone andũ nĩ mararega kũhonoka,
nilikuwa na wachoma na hii kamstari.
ndamatindĩkagĩrĩria kamstari gaka,
Nawaambia hata mkikataa kuokoka,
ndangamera ona mwarega kũhonoka,
nguo ya Bwana
nguo cia Ngai ka gĩthii kĩa Ngai ĩihũrĩte igũrũ.
imejaa mbingu. Kwa hivyo hata mkikataa kuokoka, mbingu haiko empty,
Ona mwarega kũhonoka mũtigecirie igũrũ nĩ andũ rĩagĩte,
kwa sababu nguo yake imejaa huko.
nĩ tondũ ona nguo yake ĩiyũrĩte kũu.
Sasa naambia watu hata Mungu ni privilege anawafanya kuwaokoa kwa sababu anasukuma nguo yake ikose kuwa comfortable ndio upate space.
Ona Ngai nĩ tha aramũiguĩra, aragucagucia gĩcũrĩ gĩake nĩgetha muone handũ ha kũingĩra.
Ni vizuri muinjilisti kukuwa na mstari ya kujiencourage saa ingine.
Nĩ wega mũhunjia agakoragwo na kamstari ga gũthitũra andũ mamũmĩria.
The Bible says, and the train of his robe
Na Biblia inasema na pindo za vazi lake
filled the temple, which is the heavenly temple.
zikalijaza hekalu ambayo ni hekalu ya mbingu.
Look at verse number 2. Now we have seen Isaiah amepelekwa kule.
Tumeona Isaya ameinuliwa katika mbingu ya tatu.
Verse number 2, above it stood the seraphim, each had six wings, with two covered of the face. He covered his feet, and two he flew. Let's continue.
Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, kwa mawili alifunika uso wake na kwa mawili alifunika miguu yake.
One crying to the other, holy, holy is the Lord of hosts. The whole earth is full of his glory.
Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia imejaa utukufu wake.
Si mnaona mahali Isaya yuko hawezi kuwa mahali sokoni.
Nĩ ndĩrona atĩ mũtigecirie hau Isaya aracemania na araika nĩ handũ thoko-inĩ harendio meru.
Tayari yako mbinguni.
Nĩambatire igũrũ already.
The post of the door was shaken by the voice of him who cried out, and the house was filled with smoke.
Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi.
I'm interested with this verse.
Nataka tuangalie huu mstari.
Nataka tuangalie hii pamoja. Are you there?
Nenda tuthome haha hamwe.
Read to me with me. What does it say?
Inasema aje?
Woe is me, for I am undone. Mark the word undone. Mark the word undone.
Sisi angalia hayo maneno,
Sijakamilika.
nakosa ukamilifu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
When Isaiah entered there, he realized
Isaya alipoingia pale akagundua
it was a project under construction.
yeye alikuwa mjengo uliokuwa unaendelea.
It was like a house not plastered and without doors.
Ni kama mjengo ama nyumba ambayo haina milango na haina plasta,
For I am a man of unclean lips.
kwa sababu ni mimi ni mtu mwenye midomo michafu,
I dwell in the midst of a people that are unclean.
nami nakaa kati ya watu wenye midomo michafu.
My eyes have seen the King, the Lord of hosts.
Macho yangu yamemwona mfalme, Bwana wa majeshi.
I want to look at verse number 6.
Mstari wa 6,
If Isaiah was a holy man,
ikiwa Isaya alikuwa mtu mtakatifu,
whatever happened from verse number 6 would not have happened.
kile ambacho kinatendeka kuanzia mstari wa 6 hakingetendeka.
One of the seraphim flew close to me,
Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia,
having a hand of live coal which he had taken from the tongs of the altar.
naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake ambalo alikuwa amelitoa kwa makoleo toka juu ya madhabahu.
He touched my mouth with it and he said,
Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia,
behold, this has touched your lips.
tazama, hili limegusa midomo yako
Your iniquity. Means he was living in iniquity.
na uovu wako. Kumaanisha alikuwa anaishi kwa uovu.
Iniquity is a spiritual disorder.
Uovu ni doda la kiroho,
It is an inequity in the spirit.
ni kukosa kutosheleka ama ukamilifu ndani ya roho,
And your sin is purged.
na uovu wako umeondolewa.
Let me go now to the life of Isaiah and say this.
Wacha niangalie maisha ya Isaya niseme hivi:
The closer we get to God,
tunavyomkaribia Mungu
or rather when we enter in the supernatural,
ama tukiingia katika hiyo anga ya kiroho,
we realize our faults.
huwa tunaona makosa ama uovu wetu.
We stop living in self-justification.
Huwa tunakosa kuishi maisha ya kujitosheleza.
We stop living in self-justification.
Tunakosa kuishi kwa kujiambia tuko sawa.
We stop doing self-righteousness.
Tunakosa kujiwekea utakatifu usiokuwepo.
We go back and say, like Isaiah said,
Tunarudi kama jinsi Isaya alivyosema,
I am undone.
mimi sijakamilika.
Listen to me, Church of God.
Nisikilizeni kanisa la Mungu,
None of you here is complete.
hakuna hata mmoja hapa amekamilika.
None of you here is already done.
Hakuna mtu hadi hapa amekamilika.
There is something that you can become which you have not become.
Kuna kitu ambacho bado hujafikia.
There are levels which you have not accessed, which you can access.
Kuna viwango ambavyo hujafikia maishani mwako.
You need to be taken Like this guy to the supernatural quarters
Unapaswa kuinuliwa kama Isaya kwenye anga ya kiroho ili uweze kuona.
so that you can see. Niinulie mkono hivi kama unanielewa.
Nyambararĩria guoko ũguo ngĩnyita ũrĩa ndĩrauga.
There is a certain mirror
Kuna kioo fulani
huwa inakaa hivi, it's called a concave mirror,
gĩkoragwo kĩgonyete ũguo,
which magnifies your face.
kĩnenehagia ũthiũ waku.
Ukijiangalia kwa hii kioo ya kawaida unaweza fikiria sura yako inakuanga smooth sana.
Ũngĩrora gĩcicio gĩa kawaida na wĩcirie ũthiũ waku nĩ mũnyoroku,
Lakini unapochukua hiyo concave mirror ulete karibu na uso,
no kĩoya gĩcicio kĩu gĩkoragwo gĩ kĩgonyoku ũrehe ũthiũ-inĩ,
ndio unagundua unakuanga na milima na mabonde kwa uso.
nĩrĩo ũkĩmenya ũthiũ waku ũiyũire irĩma na mĩkuru.
Am I talking the truth?
Ndiũĩ kana nĩ ndĩraria ma.
You admire your face only on a plain mirror,
Ũkerirĩria ũthiũ waku gĩcicio-inĩ kĩu kĩnyoroku,
but not near a concave mirror.
no ti hakuhĩ na gĩcicio kĩu kĩgonyoku,
Because a concave mirror makes your nose look like a mountain.
nĩ gũkorwo gĩcicio kĩu gĩtũmaga iniũrũ rĩaku rĩhane kĩrĩma,
It makes your lip to look like what?
ĩgatũma mĩromo ĩyo ũtindaga ũgĩka atĩ ũgĩthondekerera ĩhane.
That is what happens in the presence of the Lord.
Ũguo nĩguo wĩyonaga wĩ mbere-inĩ ya Ngai.
Ukiwa mbali na Mungu unaweza kujiona ukiwa sawa.
Wĩ haraihu na Ngai no wĩyone ta ũkinyanĩrĩte,
Lakini ukishakaribia ndio unagundua ninakuanga na kuna mahali ya kujakamilika kwangu.
no wakuhĩrĩria Ngai ũkona iniũrũ rĩaku rĩhana gĩthundo.
Getting near to God
Wakuhĩrĩria Ngai
will kill spiritual pride.
nĩ ũragaga roho wa mwĩtĩo.
Niinulie mkono hivi kama unanielewa.
Nyambararĩria guoko ũguo.
There are people as they serve the Lord,
Kũrĩ andũ magĩthiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai,
especially when God starts using them in working of power of miracles,
hasa Mungu anapoanza kuwatumia kwa miujiza,
they reach a point they can never be told.
huwa wanafikia mahali hawaambiliki.
Can I speak to somebody here?
Wacha niambie mtu mahali hapa,
Anytime in this life,
katika haya maisha, wakati wowote
anytime that you feel like you are too complete,
ukijisikia ya kwamba umekamilika zaidi,
increase your frequency of prayer and fasting.
ongezea siku zako za kuomba na kujifunga.
Kama ulikuwa unafunga siku mbili na unasikia hiyo upako ni mingi sana,
Angĩkorwo hingaga thikũ igĩrĩ ũkaigua ihaka nĩrĩongerereka rĩ,
unasikia hiyo upako niko nayo, hakuna mtu anaweza niambia kitu dunia hii.
ũiguage ihaka rĩrĩa wĩ narĩo, niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩnjĩra ũndũ.
Unatembeanga hivi unasikia ni kama umefura sababu ya upako.
Ũthiage ũguo ũiguage nginya ta ũraita mwaki nĩ ũrĩa ũiyũrĩte ũhako.
Hebu ongeza siku ingine moja kwa maombi
Ongerera mũthenya ũngĩ ũmwe mahoya-inĩ,
na utagundua hata hujakamilika.
na nĩ ũkwĩona mwaki ũcio ũreciria wĩ naguo no gatogo.
Tell your neighbor you are an unfinished project.
Ĩra ũcio mũriganĩtie nake we ndũrĩkĩte gũthondekwo.
Hallelujah.
Haleluya.
I am not complete. I know that.
Hata mimi sijakamilika, najua hivyo.
That's why in my schedule I put time for prayer and fasting, seeking the Lord, reading the word, being mentored, because I know I'm not complete.
Na ndiposa huwa natumia wakati wangu mwingi katika maombi, kusoma maandiko na hata kuelekezwa, kwa sababu sijakamilika.
When we access the supernatural realm,
Tunapoifikia hiyo anga ya kiroho,
our character is molded
hata tabia zetu zinabadilishwa
towards that of God.
na zinalinganishwa na hizo za Mungu.
When we get to the supernatural realm,
Tunapoingia katika hiyo anga ya kiroho,
the first thing that God handles is your character.
jambo la kwanza ambalo Mungu anashughulikia ni tabia na mienendo yako.
Anytime you meet a man who claims to be of God and he has no character,
Unapopatana na mtu ambaye anajiita wa Mungu lakini tabia hana,
you don't require anything else. Just know that this man has not encountered God.
ni ujue ya kwamba huyu mtu hajapatana na Mungu.
You cannot encounter God and you continue in sinful life.
Huwezi ukapatana na Mungu na uendelee kutenda dhambi.
You cannot encounter God and you continue being a liar.
Huwezi patana na Mungu na uendelee kuwa mdanganyifu.
You cannot encounter God and you continue being immoral.
Na huwezi ukapatana na Mungu uendelee kuwa mzinifu.
Na ukisikia mwili wako inakusukuma kwa dhambi,
No ũkĩigua mwĩrĩ waku ũragũtindĩkĩrĩrio mehia-inĩ,
increase the frequency of prayer.
ongezea siku zako za maombi.
Then you'll be able to subdue the flesh
Kwa hivyo utaweza kuutawala mwili wako
and lift up your spirit.
na uinue roho yako.
Am I talking to somebody today?
Sijui kama kuna mtu nanenea siku ya leo.
Hallelujah.
Hallelujah.
That is why We don't measure spirituality by the gifts.
Na ndiposa huwa hatupimi kiroho na karama zako,
We measure spirituality by the fruits.
lakini huwa tunapima kupitia matunda.
We are not asking how eloquent you are in preaching
Hatuangalii jinsi unavyoweza kufuruliza maneno unapohubiri,
or how your voice vibrates when you worship
ama sauti yako inavyovutia wakati unaabudu,
or how people get slain as you lay hands on them.
ama jinsi watu wanavyopokea Roho Mtakatifu unapowaombea.
After you do that, because it is important.
Baada ya kufanya hivyo, kwa sababu ni muhimu,
How is your character?
tabia yako iko vipi?
I'm preaching this in this era of extrapolated grace.
Na hubiri huu ujumbe wakati kuna neema iliyotiwa chuku.
Hallelujah.
Haleluya.
People are told once saved, always saved.
Watu wanaambiwa wewe tu ukiokoka utaishi kuwa umeokoka.
They are told remain in the church the way you are.
Unaambiwa ukae kanisani jinsi ulivyo, as long as uko na kanisani umeokoka.
As long as you have got money,
Kama uko na pesa
as long as you are able to give money.
na kama katika project tutatoa pesa.
I know today is the project Sunday. Ninachoma nini watu wa project leaders hapa ni kama ninachoma hiyo nini. Hallelujah.
Atongoria ikundi nĩ njũĩ mũraigua tarĩ gũthũkia ndĩrathũkia.
I know today we are expected to give money.
Najua leo tunatarajiwa tutoe pesa zetu,
But your money does not make sense if you have not given your heart and your character to God.
lakini pesa zako hazina maana ikiwa tabia zako na moyo wako hujazitoa kwa Mungu.
I know I'm not preaching like a pastor, I'm preaching like an evangelist.
Najua sihubiri kama mchungaji, bali nahubiri kama mwinjilisti.
But you need to see your fault.
Lakini unapaswa kuona makosa ama udhaifu wako
And now tell God, I'm not comfortable in this fault.
na uambie Mungu, mimi si uko sawa na huu udhaifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Kwani amen zimepungua aje? Hallelujah.
Imani irathiĩ igĩikũrũkaga ũrĩa tũrathiĩ.
Amen. In the book of Genesis chapter 32,
Kwenye kitabu cha Mwanzo 32,
Jacob encountered the Lord.
Yakobo akapatana na Mungu.
What is the meaning? As you go to Genesis 32, be taking me to verse number 22. I do a foundation here.
Nipeleke kwenye mstari wa 22.
Jacob, okay, verse number 22. Okay, let me do a foundation.
Kabla ya kusoma wacha niwaonyeshe, niweke msingi hapa.
Jacob means a con man,
Yakobo ni kumaanisha mwizi,
a swindler.
mtu ambaye anaweza kudanganya.
Actually, he was called a con man right when he was in the belly of the mother.
Aliitwa mdanganyifu akiwa bado hajazaliwa.
Kalikuwa kamkora mpaka kakiwa kwa tumbo ya mamake, kalikuwa kanasikiza vile huku nje kunaendeleaga.
Kare kamũitũ nginya karĩ nda ya nyina nĩgathikagĩrĩria na gũkũ gakaigua ũrĩa gũthiaga.
Kalikuwa kanajua ya kwamba ukizaliwa ukiwa firstborn
Nĩkamenyaga atĩ ũngĩciarwo irigithathi
utapata double portion ya inheritance ya babako.
ũkegaĩra maita merĩ ya igai rĩa thoguo.
Kalikuwa kanasikiza, sijui wasomi kalikuwa kanasikiza aje, lakini kalikuwa kanajua.
Arutani a biology ndiũĩ kana nĩ mũgũtũteithia gũtarĩria hau kaiguaga atĩa.
Sijui kalikuwa kanaelewa hiyo lugha namna gani, lakini kalikuwa kamkora kakiwa ndani ya tumbo.
Kambĩrĩirie ũkora karĩ o nda ya nyina.
Siku ile ya kuzaliwa
Mũthenya ũyũ gaciaragwo
kakaangalia kakaona
gakĩrora
huyu jamaa anaitwa Esau ndiye anazaliwa mbele yake yenyewe.
gakĩona nĩ gagũkĩrwo nĩ kanda ĩno yetagwo Esau.
Mnajua hiyo story vile ilitendeka, kaka shika Esau kakamrudisha ndio kazaliwe kakiwa kaka.
Gakĩgeria kũgucia Esau kũgũrũ kamũcokie nĩgetha kaume karĩ ka mbere.
And the mother called him Jacob.
Na mamake akamwita Yakobo.
Kakaiba mpaka birthright ya, kalipambana na hiyo birthright mpaka siku moja kakapika supu ilikuwa na spices, ilikuwa inanuka inanukia vizuri mpaka kakapea brother yake akampea birthright.
Mũthenya ũmwe gakĩng'ang'ana nĩgetha kahote kwĩgaĩra ũrigithathi wa mũrũ wa nyina.
Kora.
Mũthenya ũmwe gakĩmũrugĩra thubu wa ndengũ, gagĩkĩra ndania, gakĩrĩa ndengũ, gakĩhe mũrũ wa nyina thubu.
Kaliingisha mpaka mama yake kwa box.
Gakĩhenia nyina nginya gakĩmũingĩria boxi.
Yaani Esau kwa kichaka na huko anawinda.
Esau athiĩte na kũu ihĩta,
Kamedanganyilia mama wamechinja mbuzi.
gakĩhenia nyina magĩthĩnja mbũri,
Na kamevaa ngozi ya Kwa mkono kanakaa Esau.
Gakĩoha rũa rwa mbũri guoko nginya ithe akĩigua tarĩ Esau.
Kalikuwa kamokora.
Karĩ kamũkora piũ.
So hapa tunasoma kalikuwa kanarudi kutoka kwa uncle.
Haha tũrathoma gacokaga kuma kwa mamawe.
Now verse number 22, he arose at night and took two of his wives.
Akaondoka usiku yule akawatoa wake wake wawili
And his 11 sons and he crossed over to the ford of Jabbok.
na vijana wake na 11, akavuka kivuko cha Yaboki.
He took them and sent them over and sent over what he had.
Akawatoa akawavusha mto, akavusha na vyote alivyokuwa navyo.
Then he was left alone and a man wrestled with him until the breaking of the day.
Akakaa peke yake, akashindana naye mweleka hata alfajiri.
Oh, kumbe mwereka ni Kiswahili.
Mweleka ni Kiswahili, mieleka ni wigi wa mweleka.
Oh, miereka ni ngumi. Oh, right. Ndio hiyo. When is sio yule kaka ni wewe ile ya physics, hapana, ni miereka, miereka ni hiyo. When he saw that he did not prevail against him,
Naye alipoona ya kuwa hamshindi, haha niho ndĩrenda tũnyite wega.
hapa ndipo nataka tuelewe kidogo. After the angel saw that he did not prevail against Jacob,
Naye malaika alipoona ya kuwa hatamshinda Yakobo,
he touched the socket of his hip,
akaguza paja lake,
and Jacob's hip was out of joint.
naye Yakobo akateguka uvugu wa paja lake.
So malaika akaguza mguu akamutegua.
Mũraika akiona mũndũ ũyũ ndirĩmũhota, akĩmũhingũra haha ũguo.
That is symbolic
Hiyo ni kumaanisha
of that when the angel fought with Jacob,
wakati malaika alipigana na Yakobo,
he had to incapacitate him
ni lazima angemlemaza
so that he could be able to depend on him.
ili aweze kumtegemea huyu malaika.
So Jacob, the mighty man,
Kwa hivyo yule Yakobo aliyekuwa na nguvu akawa kiwete,
he started limping now. He started limping now.
akaanza kujikoa.
And that is why, because of that,
Na ndiposa kwa sababu hiyo,
the book of Isaiah 41 verse number 14, I show you something there.
ende kwenye kitabu cha Isaya 41.
Verse number 14. Acha akili yako pale moja, uende na hii akili ingine sasa pale Isaiah 41 we read something.
Utige hakiri yaku ĩmwe ũthiĩ na icio ingĩ ciothe kwenye Isaia 41:14.
So the Lord is saying, fear not,
Mungu anatuambia usiogope
you worm Jacob,
Yakobo uliye mdudu,
you men of Israel,
ninyi watu wa Israeli,
I will help you, says the Lord.
mimi nitakusaidia, asema Bwana,
You are Redeemer, the Holy One of Israel.
na mkombozi wako mtakatifu wa Israeli.
I don't know whether you know what a worm is.
Sijui kama unajua mdudu ni nini.
The worm that is represented here is that worm that moves limping like this.
Ule mdudu ni mahali ambapo Yakobo aliteguka.
Unakajua? Kale kamdudu kanaruka hivi.
Ni kagunyo karia karugaga ũguo.
So he is telling Jacob, do not worry even if nilikutegua.
Kwa hivyo anamwambia Yakobo, ndũkamake ona akorwo nĩ ndakuonjirie,
Mimi nitakusaidia.
nĩngũgũteithia we.
Kuna watu wengine Mungu lazima ategue ndiye awasaidie.
Harĩ andũ angĩ haha mangĩikara ũguo matingĩteithĩka, no nginya mategũrwo.
Pindukia mtu mwambie, kubalia Mungu akutegue.
Ĩra ũcio mũriganĩtie, ĩtĩkĩra Ngai ambe akũhindũre.
Ongeresha mtu kama mhubiri.
Mũmwarĩrie ta mũhunjia, ũmwĩre reke Ngai ambe akũhindũre.
Mwambie kubalia Mungu akutegue.
Ĩra ũcio mũriganĩtie, ĩtĩkĩria Ngai akũhindũre.
Kuna joint fulani lazima Mungu aguse kwa watu
Harĩ ka joint fulani no nginya Ngai akahindũre nĩgetha ahote gũgũteithia.
ndio aweze kukusaidia. We are in the mold of God.
Sisi ni uumbaji wa Mungu.
Nimeteguliwa na Mungu mara mingi sana.
Nĩngoretwo ngĩhindũrwo nĩ Ngai maita maingĩ.
When the Lord called me to the ministry,
Wakati Mungu aliniita katika huduma,
a man of God that I honor laid his hands on me.
mtumishi wa Mungu ambaye namheshimu akaniwekelea mikono.
And he told me, God will disorganize you so that he can organize you.
Mungu akaniambia, Mungu atakupagua ili akupage.
He told me, God will disorganize you to organize you.
Akaniambia Mungu atakupagua ili akupage.
Now let me ask you this.
Wacha nikuulize hivi,
How flexible are you?
sijui wewe uko tayari kiasi gani?
How flexible, flexible.
Unaweza pinduka mara ngapi?
How flexible are you for divine molding?
Sijui kama wewe uko tayari kupinduka ama kufinyagwa kwa uumbaji mpya.
For the clay To be used by the potter,
Ili udongo utumiwe na mfinyanzi,
it must be wet and flexible.
ni lazima iwe na unyevunyevu na iweze kuubika.
Tell your neighbor, be flexible that God may mold you.
Ambia mwenzako kuwa tayari kuumbwa upya.
Sometimes molding may be painful.
Wakati mwingine unapofinyagwa kuna uchungu.
It is not very sweet to be molded by the Lord.
Najua unajua hakuna asali unapoumbwa na Mungu wakati mwingine, lakini ni lazima tumkubalie atuchoge.
But we got to allow him to mold us. I want to say one more thing, then we close this service.
Nataka niseme jambo lingine kisha tutamatishe.
Number 5 about the supernatural realm
Jambo la tano kuhusiana na hii anga ya kiroho
is that the supernatural realm
ni katika hiyo anga ya kiroho
is the realm of commissioning for our assignments.
ni anga ya kutayarishwa kwa kutumwa kwa sababu ya majukumu yetu.
Wakati tunaongea kuhusu supernatural,
Ũkĩaria ũhoro ũcio wa thĩ ĩyo ya kĩroho rĩ,
hii ni anga ambayo huwa tunaachiliwa tukatimize jukumu zetu za kiungu.
nĩ thĩ ĩrĩa tũthiaga tũkarekererio nĩgetha tũrute wĩra witũ wa ũngai.
Before God commissions you for your assignment,
Kabla Mungu akutume kwa sababu ya majukumu yako,
it takes you to the supernatural estate.
huwa anakupeleka katika hiyo anga ya kiroho.
There are many examples.
Kuna mifano mingi.
One example is the example of Paul,
Mfano mmoja ni wa Paulo
which happened in Acts chapter 9.
ambayo tunaipata kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9.
But I found the commissioning of Paul,
Nimegundua huu mwito wa Paulo,
even if it happened in the book of Acts chapter 9,
hata kama ulitendeka kwenye kitabu cha Mitume sura ya 9,
I love the explanation he gave in the book of Acts chapter 26.
lakini napenda jinsi anavyosema kwenye sura ya 26.
I hope you can hear me despite the rains.
Najua mnanisikia hata kama kuna mvua.
How many can hear me well?
Najua mnanisikia vizuri.
Kama unanisikiza vizuri, inua mkono hivi nione.
Angĩkorwo nĩ ũranjigua na gũkiuraga nyambararĩria guoko.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani aheo goci mũno.
Now, in the book of Acts chapter number 26,
Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 26,
allow me to go to verse number 13.
niruhusu nisome mstari wa 13.
This is when Paul is giving his defense before King Agrippa.
Ni wakati Paulo anajitetea mbele ya mfalme Agripa.
And he says, at midday, O King Agrippa,
Anasema, mfalme, ndipo wakati wa adhuhuri
along the road I saw a light from heaven,
jioni niliona nuru inatoka mbinguni
brighter than that of the sun,
iliyo na mwangaza kuliko wa jua,
shining around me and those who journeyed with me.
ikanimulika mimi na wale waliofuatana na mimi.
And when we all had fallen to the ground,
Na tulipoanguka chini sisi wote,
I heard a voice speaking to me saying,
nikasikia sauti ikisema nami
in Hebrew language, Saul, Saul,
kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
why are you persecuting me? It is hard for you to kick against the goads.
Ni vigumu kwako kuupiga mateke mchokoo.
And I said, who are you, Lord?
Nami nikasema, wewe u nani Bwana?
I am the Lord whom you are persecuting.
Bwana akaniambia, ni mimi Yesu ambaye unatesa.
Rise. I want you to look at this now.
Nataka uangalie hapa.
Rise and stand of your feet,
Inuka usimame kwa miguu yako,
for I have appeared to you for this purpose.
maana nimekutokea kwa hii sababu.
So the reason why God took Paul to the supernatural
Kwa sababu ya Mungu kumpeleka Paulo katika anga ya kiroho
is to reveal to him his purpose.
ni kumdhihirishia jukumu lake.
Ask your neighbor, do you know your purpose?
Uliza mwenzako, je, umejua ama umegundua umuhimu wako?
Turn to another one and ask him, Ola, do you know your purpose?
Angalia mwingine umuulize, je, umeyatambua majukumu yako?
What was the purpose of Paul?
Hili kusudi lake ama jukumu lake lilikuwa lipi?
To be a minister and a witness
Ni kufanye uwe mtumishi na shahidi
of the things that are seen and the things which are going to be revealed to him.
wa mambo haya uliyoyaona na mengine nitakayokudhihirishia.
There are very many examples in the Bible.
Kuna mifano mingi sana kwenye Biblia.
In Exodus chapter 3,
Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3,
Exodus
kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3,
chapter 3 from verse number 1, I will not read that.
sura ya 3 kuanzia 1, sitasoma hapo.
When God wanted to send Moses,
Wakati Mungu alimtaka kumtuma Musa,
he had to get him out of the ordinary.
ilibidi amtoe katika ufalme,
from the ordinary
kutoka kwa watu wa kawaida
and he took him to the mountain of the Lord.
akampeleka kwenye milima ya Mungu.
He saw the burning bush,
Akaona kichaka
and there he commissioned him.
na pale akamtuma.
Listen to me.
Nisikilize papa,
The most effective ministers
wahudumu ambao wanaleta mabadiliko zaidi
are those who have received their commission in the supernatural estate.
ni wale ambao hupokea mwito wao katika anga ya kiroho.
Can I preach to somebody here?
Wacha nihubirie mtu hapa,
The most effective ministers
mhudumu ambaye anaweza leta ubadilisho,
are not those who have been told by so and so you look like a preacher.
sio wale ambao walitabiriwa na mtu akaambiwa unakaa mhubiri.
They are those who have received a commission
Ni wale ambao wamepokea mwito
in the supernatural realm, and they went forth without commissioning.
katika anga ya kiroho na wakaanza bila kuwekelewa mikono.
I came to declare today,
Nimekuja kutangaza siku ya leo,
God is sending you to your assignment.
Mungu anakutuma kwa majukumu yako.
I came to tell you I've got an assignment,
Nimekuja kukwambia una kazi iliyo mbele yako, lakini hautawahi gundua kabla ya kuingia katika anga ya kiroho.
but you shall never realize it until you get to the supernatural. Lift up your hand and say hallelujah.
Inua mikono yako useme haleluya.
I want us to pray today.
Nataka tuombe siku ya leo.
And as we pray today in the service of today,
Na unapoomba katika ibada ya siku ya leo,
we shall be trusting the Lord
tutakuwa tunamtumainia Bwana
that He is going to commission us
ya kwamba atatutuma
even to a divine assignment.
hata katika majukumu yetu ya kiroho.
It is bad to live a life
Ni vibaya kuishi maisha
without realizing your supernatural, without realizing your assignment.
bila kutambua majukumu yako.
And that assignment can only come in the place of the supernatural.
Na majukumu yayo utayapata katika anga ya kiroho.
We want to trust the Lord today.
Tunataka kumwamini siku ya leo.
We want to trust Him today
Tunataka kumwamini siku ya leo ya kwamba atatutuma
that He is going to commission us into assignments in the name of Jesus.
katika majukumu yetu katika jina la Yesu.
We want to trust in the Lord today.
Tunataka kumwamini Mungu siku ya leo.
I said we want to trust Him today
Nataka tumtumainie Mungu siku ya leo,
because there is an assignment.
kwa sababu kuna kazi iliyo mbele yako,
I say there is an assignment today.
kuna majukumu siku ya leo,
But that commissioning,
lakini kutumwa huko.
look at this as we pray in the same book of the book of Isaiah.
Angalia haya tunapoomba kwenye kitabu cha Isaya.
Isaiah chapter 6 verse number 8.
Kwenye kitabu cha Isaya 6 mstari wa 8.
This is after Isaiah saw the Lord.
Hii ni baada ya Isaya kumuona Mungu.
What does the Bible say?
Biblia inasema nini?
Isaiah chapter 6 verse 8. I think this might be the last verse we are reading.
Kitabu cha Isaya 6 mstari wa 8 ni mstari wa mwisho ambao tunasoma.
After Isaiah said, I am unclean.
Baada ya Isaya kusema yeye ni muovu,
Verse number 8, the Bible says,
katika mstari wa 8 Biblia inasema,
and I heard the voice of the Lord saying,
kisha nikaisikia sauti ya Bwana ikisema, nitamtuma nani?
whom shall I send? And who shall go for us?
Nani atakaye tuendea?
This Isaiah is the man who had iniquity and sin.
Huyu ni Isaya ambaye alikuwa mwovu na mwenye dhambi.
The Lord has touched his mouth by the coal.
Mungu sasa amemguza kwa kaa la moto.
And after touching him by the coal,
Na baada ya kumguza kwa hilo kaa,
the Lord says, who shall I send?
Mungu anauliza nitamtuma nani?
You become sendable
Utakuwa na uwezo wa kutumwa
only if and only if
wakati tu, na ni huo wakati pekee
you have interacted with the supernatural.
utakapoingiliana na hii anga ya kiroho.
That is why the Bible says in Acts 1:8,
Na ndiposa maandiko yanasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8 ya kwamba mtapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu atawakujia, na nyinyi mtakuwa mashahidi wangu
you shall receive power when the Holy Ghost is upon you, and you shall be my witness in Jerusalem, Judea, and the othermost part of the world.
katika Yerusalemu, Judea na kwingine.
The other thing, we shall look at them later.
Mambo hayo mengine tutayaangazia baadaye,
But today I've added 3 out of what we had learned on Sunday.
lakini leo nimeongezea mengine matatu juu ya yale nilinenea.
The first one I added is unlimited possibilities.
Moja nikasema ya kwamba kuna Uwezekano usio na mipaka.
Number two, I talked about divine molding.
Ya pili nikasema kufinyagwa kwa njia Mungu anayoitaka.
And number three, I talked about commissioning for the assignment.
Na tatu nikasema ni kutumwa kwa sababu ya kazi yako.
I thank God because I'm doing this on a day of today
Nashukuru Mungu kwa sababu nafanya hivi siku ya leo,
when we have an impact weekend.
wakati tuna wikendi ya kubadilishiwa.
We may not do much now, but in the next meeting,
Huweza tusifanye mengi, lakini mkutano ujao
there shall be a time of impartation
kutakuwa na wakati wa kutiwa nguvu,
that you may receive power for your assignment.
ili upokee nguvu kwa sababu ya mwito wako.
I want us to stand up on our feet as we pray.
Nataka tusimame kwa miguu yetu ili tuombe.
I just want us to tell the Lord,
Nataka tu tumwambie Mungu,
take me to the supernatural realm.
nipeleke katika hiyo anga ya kiroho.
This message of the supernatural,
Huu ujumbe wa anga hii ya kiroho
I'll be teaching better part of this month this message.
nitakuwa na hubiri katika mwezi huu,
Because by the time we come to the end of the year,
kwa sababu tunapofikia mwisho wa mwaka
we shall be telling the Lord we are ready now.
tutakuwa tunamwambia Mungu tumejitayarisha.
We cannot enter 2022 the same way we were in 2021.
Hatuwezi tukaingia 2022 vile tuko 2021.
We are entering 2022 as people of influence.
Tunaingia huo mwaka kuleta mabadiliko.
It shall be a season to occupy.
Utakuwa msimu wa kujinyakulia.
It shall be a season to receive your possession.
Utakuwa mwaka wa kujinyakulia urithi wako.
But before we get that, we are preparing ourselves.
Lakini kabla ya kuingia pale tunajiandaa.
Nataka jioni adhuhuri ya leo
Ndĩrenda mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ
tuamini Bwana kwa jina la Yesu.
twĩtĩkie Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu,
For the sake of those who are watching us online,
kwa sababu ya wanaotufuata mtandaoni.
I want to appreciate that you have been with us in the entire session.
Tunataka kufurahi maana umekuwa nasi kwenye hicho kipindi.
I want to make a prayer for you and release you
Nataka kukuombea kisha nikuachilie.
as we finish our service, our on-site service here.
Tunapotamatisha ibada yetu huko mtandaoni,
Let me make a prayer to the online viewers.
wacha niombee wanaotufuata mtandaoni.
Father, I pray for everybody that has been following us today in the service.
Baba, naombea yote ambaye ametufuata mtandaoni,
May you make them to access the supernatural estates.
uwafanye wafikie anga ya kiroho.
Whatever has been impossible with you, I pray may it become possible.
Kile ambacho hujaweza kukifanya, naomba upate uwezo.
May the Lord mold you that you may become the version that God intended for you.
Wacha Mungu akufinyage akufanye kile alichokusudia
I release an anointing to commission you
na kuachilia upako wa kukutuma hata kwa majukumu yako katika jina la Yesu.
even to your assignment in the name of Jesus. Amen. The Lord bless your online viewers.
Amen. Mungu awabariki